Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Amen. Nichukue nafasi hii kukaribisha tena katika ushirika wetu wa Winners Celebration Center, a fellowship where everybody is somebody. Kwa majina ninaitwa Apostle Pm Simiyu, Voice of Fire. Tumebarikiwa sana kwa pamoja na wewe katika jina la Yesu. Nimeshukuru kuona wamama tena, nimeshukuru kuwaona wazee, nimeshukuru kuwaona vijana, nimeshukuru kuwaona watoto katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya kiu ambayo umekuwa nayo kwa ajili ya neno la Mungu. Tunalibariki jina la Bwana. Tunataka kuongea kuhusu ya kwamba I am an overcomer. Weka mkono juu kwa sauti na useme I am an overcomer. Mtu anasema ukiwa unaamini kutoka ndani ya moyo na utoe maneno iliyo na imani, sema I am an overcomer. Sema mimi ni mshindi. Nataka nisikie sauti ya imani. Sema mimi ni mshindi katika dunia hii, nimetangazwa mshindi, nitatembea ushindi, nitaishi ushindi katika jina la Yesu, nitaongea ushindi katika jina la Yesu. Sema amen, sema amen. Sema washindi hawaogopi. Sema washindi kazi yao, biashara yao ni kushinda chochote ambacho kinainuka kinyume na wao. Kwa jina la Yesu ninatangaza kila ambacho kimeinuka, natangaza kuishinda, natangaza kuishinda. Sema chochote ambacho kitatokezea dunia hii kinyume na maisha yangu, kwa jina la Yesu natangaza nimeinuliwa kuweza kushinda, natangaza nimepakwa kushinda, natangaza nimechaguliwa kushinda kwa jina la Yesu. Sema washindi sio waoga. Mimi si muoga, kwa maana sikupewa roho ya uoga kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, moyoni mwangu nimeamini, ninatangaza kwa kinywa changu ya kwamba mimi ni mshindi. Inua mkono juu, sema mimi ni mshindi. Inua mkono juu, sema mimi ni mshindi. Sema amen. Waraka wa kwanza wa Yohana 4, First John chapter 4. Inaachilia ikishika, inaachilia ikishika. Wapenzi, msiamini kila roho. Biblia imesema tusifanye nini? Tunaanza kujiamua tusifanye nini? Tusiamini kila roho. Hiyo inamaanisha kwamba bana, zipo roho nyingi ambazo zinataka sisi tuziamini. Hii inamaanisha kwamba dunia hii kuna roho nyingi ambazo zinaongea, na kwa sababu zinaongea zataka sisi tuziamini. Na Biblia imesema kwamba sisi ni washindi, na kwa sababu sisi ni washindi, washindi wanaambiwa hampasi kuamini kila roho. Roho pia ni maneno. Kwa kifupi, hatupasi pia kuamini kila roho. Hiyo pia inamaanisha kwamba tuko na uwezo, sijui nitasema aje, ya kutofautisha roho. Sio maroho, si ndio? Maroho si Kiswahili. Tuko na uwezo ya kupambanua, ya kutofautisha, ya kubainisha hii ni roho gani. Na ndio maana anasema wapendwa, wapenzi, msiamini kila roho. Ni kwa sababu ndani mwako mna uwezo wa kujua kila roho. Kama ungekuwa na uwezo wa kujua hizi roho, haungeambiwa hiyo. Maana kama hujui ni sawa ama si sawa, hauwezi ukajua ni gani utaamini na ni gani hautaamini. Hii inamaanisha kwamba kila Mkristo ambaye ameokoka, ndani mwako mna uwezo ya kukuwezesha.
Kila sauti ikiachiliwa, kila maneno ikiachiliwa, tumia uwezo ulionayo kupima hii ni sauti gani, hii sauti inatoka wapi, hii ni roho gani, inatokana na wapi, na kipimo, uwezo ulionao wa kuweza kupima inaitwa Roho Mtakatifu. Lazima uwe na roho ndio usiweze kuamini kila roho. Haleluya. Haleluya. Lazima uwe na roho ndio uweze kutokuamini kila roho. Hii inamaanisha wanaoamini kila roho ni wasio na roho, kwa sababu mwanadamu wa kawaida haelewi lugha ya roho. Mwanadamu wa kawaida hajui mambo ya kiroho, yeye yuko kimwili, na mwanadamu wa kawaida yuaelewa mambo ya kawaida. Sasa vile ambapo umeambiwa ya kwamba bana, msiamini kila roho, ni kwa sababu muko na roho. Inua mkono juu, sema niko na roho. Sema niko na roho. Sema Roho wa Mungu yaishi ndani mwangu. Sema mimi, sikusema mikono iende chini, weka mkono juu, sema mimi ni hekalu ya Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani mwangu. Huyo Roho wa Mungu ndiye uwezo wangu wa kupima kila roho inayonena. Huo Roho wa Mungu ndiyo uwezo wangu wa kujua hii ni roho gani na hii ni roho gani. Ninatangaza sitapotea, kwa maana niko na uwezo wa kujua kila roho. Sitadanganywa, sitawekewa uoga, kwa maana niko na Roho wa Mungu ambaye ni uwezo wangu wa kubainisha. Sema amen. Mtu yeyote ambaye yuko na Roho wa Mungu hapaswi kuchanganywa. Haiwezekani uchanganywe na uko na Roho wa Mungu. Hapana. Haiwezekani uchezeshwe kama karatasi vile ambavyo upepo inacheza na karatasi. Wakristo wamechezewa na upepo za mafundisho. Wakristo wamechezewa na upepo za unabii wa uongo, wamekuwa kama karatasi. Unabii wa uongo na mafundisho ya uongo na roho za uongo zinawapeleka huko, zinawarudisha huko. Leo wanaongea hivi, kesho wanaongea hivi, siku ingine wanasema hivi. Leo nimekuja kutangaza msimamo wako uko katika Roho aliye ndani mwako. Leo nimekuja kuambia Roho wa Mungu aishi huko juu, Roho wa Mungu aishi kwa mawingu, Roho ya Mungu aishi mbinguni, Roho wa Mungu anakaa ndani mwako. Wewe ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Ukienda unaenda na Roho, ukilala unalala na Roho, umekuja umekuja na Roho, ukitoka utatoka na Roho yako. Anazunguka na wewe kila mahali, huyo Roho wa Mungu, ili adui akipatikana popote anakusaidia kukuambia isiyo ya kweli, isiyo ya sawa. Yeye ni kazi yake kukufanya usiamini kila roho. Anayeamini kila roho ni kwa sababu hana roho. Anayeamini kila roho ni kwa sababu hana roho. Walio na Roho wa Mungu hawapaswi kuwa na uoga. Hatupaswi kulalamika, unajua manabii wa uongo wamekuwa wengi. So what? We have no problem. Amen. Amen. Oh, unajua uongo umejaa mwingi. Sawa sawa, sawa sawa. Jambo moja tunajua ya kwamba tuko na Roho wa Mungu, tutajua ni nani anaongea, tutajua ni roho gani inasema. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza kwa kuambiwa tusifanye nini? Tusiamini kila roho. Hiyo inamaanisha ni tabia mbaya kwa Wakristo kuamini kila roho. Inua mkono kusema ni tabia mbaya kuamini kila roho. Sema ni utoto kuamini kila roho. Unajua mtoto akikaa na mtu siku chache anamwamini hata kama sio wako. Akikaa na mwingine siku nyingine anamwamini. Anamwamini. Geuka mwenzako mwambie ni utoto kuamini kila roho.
Ni utoto. Kila kitu ikisemwa unachukua, kila kitu. Kabla haujachukua, pima. Yaani kwa kifupi tunaambiwa tusiamini kila roho bali tupime. Kwa kifupi tunaambiwa simruhusu Roho wa Mungu afanye kazi yake. Simruhusu Roho wa Mungu akuongeleshe. Kupima kila roho kunamaanisha kumruhusu Roho wa Mungu akuongeleshe, akuambie kama ni sawa ama si sawa. Lakini sisi hatuna mazoea ya kumruhusu Roho wa Mungu afanye kazi kwanza. Tunakimbia mbio kusikia na kuona vile wanafanya, tunakubaliana naye. Lakini ni onyo ambalo tunapewa, ni jambo ambalo kanisa linaambiwa, tafadhalini msiamini kila roho, bali mfanye nini? Aha, ongea na mimi, bali tufanye nini? Soma Biblia yako, soma Biblia yako. Bali tufanye nini? Number one, msiamini. Badala ya kuamini fanya nini? Oho, badala ya kuamini, badala ya kuamini, mpaka useme kwa sauti, kwani wengine hamuelewi kile kinafanyika hapa. Badala ya kuamini fanya nini? Pima. Kwa hivyo kuanzia leo exchange. Kuamini weka kupima. Nasema badilisha leo. Badala ya kuamini kila roho, badilisha, toa kuamini, weka kipimo kwanza. Ukimaliza kupima utajua vile utaamini. Oh, haleluya. Ukimaliza kupima ndio utajua vile utaamini. Utaamini ni mbaya ama utaamini ni mzuri. Haleluya. Chakula kikija kwa meza, watu wengi wana mazoea ya kupima kwanza. Chakula kikija kwa meza, watu wengi, hatua ya kwanza, chakula ya kwanza unakulaga ni ya kupima chumvi, ujue kama iko nayo ama haina. So kama haina uitishe. Na kanisa, ni wakati wa wewe kumruhusu Roho wa Mungu afanye kazi. Wacha kukimbia kuamini, kimbia upime. Wacha kukimbia kuamini, kimbia upime, la sivyo mtapotezwa na maneno ambayo mnasikia. Hii inamaanisha kwamba haupaswi kuamini kila kitu unaona kwa Facebook. Haupaswi kuamini kila sauti unasikia kwa video ya YouTube, kwa Facebook, sijui kwa nini, kila mahali. Haupaswi kuamini, unapaswa kupima kwanza. Haupaswi kuamini hiyo miujiza unaona ikitendeka, unapaswa kupima kwanza. Haupaswi kuamini hiyo maneno mazuri ambayo imeongewa, unapaswa kupima kwanza. Inua mkono juu, mwambie Mungu, nisaidie kupima kwanza. Nakataa kukuwa mwepesi wa kuamini, bali nikuwe mwepesi wa kupima kwanza. Badala ya kuamini kwanza, mfanye nini? Mupime. Mkipima basi hapo ndipo mtafanya maamuzi. Ukishamaliza kupima, ndio sasa wewe mwenyewe utajua vile utasema. Na ningelipenda hii uende nayo kwa jina la Yesu. Usiichukue kwanza, ipime kwanza. Ukienda kununua viatu mnafanya aje? Unalipa kwanza? Halo. Ukienda kununua nguo unafanya nini kwanza? Unalipa? Unapima kwanza. Geukia mwenzako mwambie unapima kwanza. Sema roho ya kupima. Sema neema ya kupima. Ninapokea kwa jina la Yesu. Sema neema ya kupokea kupima. Ninaipokea kwa jina la Yesu. Sema nitapima kwanza. Aya, kupima kwanza kunamaanisha nini? Kumruhusu Roho afanye kazi. Yeye ndiye anajua kupima, sio una si ati sasa unachukua roho unapima naye. Ni kumruhusu Roho anafanya kazi, alafu anakuambia hapana ama sawa sawa. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. So number one, usiamini kila roho. Badala ya kuamini kwanza, tuanzie kwa kupima kwanza. Ehe. Ehe, tupime kwanza, tupime aje kwamba zimetokana na Mungu ama zinatokana na wapi? So kitu ya maana tunaambiwa tupime, hatujaambiwa tupime kama inatokana na shetani. Ni kweli ama Biblia yangu inasema aje? Isomewe hii ya Kimombo. Verse 1 inasema aje?
Beloved, believe not.
Msiamini kila roho, pimeni kwanza. So msiamini kila roho, lakini pimeni kila roho.
Whether they are of God.
Tosha. Aha. So kwa kila roho ni nini tunatafuta?
Kama ni za Mungu.
Tunatafuta kama inatokana na shetani. Tunatafuta kama ni mzuri. Tunatafuta kama ni mbaya. Angalia ni kwa nini Biblia imesema tusitafute kama ni mzuri ama ni mbaya. Kwa sababu shetani hujibadilisha, anakuwa mzuri. Nje anakuwa mzuri, lakini huko ndani ni sasa mkiangalia muone kama ni mzuri, mnaweza pata ni mzuri lakini ni iko na ubaya. So hatujaambiwa tupime kama ni mzuri ama ni mbaya. Hatujaambiwa tupime kama inaongea ukweli ama inaongea uongo. Inaweza kuwa mbaya lakini inaongea vizuri. Kile tumeambiwa tutafute inatoka kwa Mungu. So inamaanisha kila mahali utajipata, swali la kwanza, je, inatoka kwa Mungu? Mtu akija akwambie nimeona, nimeona, swali la kwanza, hii inatoka kwa Mungu. Yetu ni tutake kujua zaidi kuhusu ufalme. Kama haitokani na Mungu, achana nayo, kwa sababu yawezekana yatokana na wanadamu, yawezekana yatokana na wewe, yawezekana yatokana na korona, yawezekana yatokana na ukosefu wa pesa, yawezekana yatokana na shida zako. Maana hizi zote ni roho na huwa zinaongea, lakini kile tumeambiwa mpime muone kama inatoka kwa Mungu. Inaweza kuwa mzuri lakini haitoki kwa Mungu. Inaweza kuwa inaongea vizuri lakini haitoki kwa Mungu. Hatujaambiwa tupime tuone kama ni ya shetani ama inatoka kwa shetani. Tumeambiwa mpime mjue kama inatoka kwa Mungu. Kwa hivyo hata kama ni mbaya na inatoka kwa Mungu, chukua. Hata kama imechoka na inatoka kwa Mungu, chukua. Hey! Hallelujah! Hallelujah! That's why unabii siku hizi kujua ya ukweli ni ngumu, maana unabii za siku hizi zote zinaongea mzuri peke yake, hakuna yenye inaongea mbaya. Na unabii na nabii si mbaya kwa sababu ametoa unabii yenye upendi. Uzuri wa nabii sio unabii mzuri. Ama tunaongeaje hapo? Uzuri wa nabii sio maneno mazuri ambayo anakupatia. Uzuri wa unabii ni ile anatoa kenye Mungu amesema. Tuliona Hezekia aliendewa na nabii Isaya, na unabii ilikuwa inatoka kwa nani? Ilikuwa inatoka kwa Mungu. Ilikuwa mzuri. Unabii mzuri si lazima iwe mzuri. Sijui Kiswahili gani tutasema. Unabii mzuri si lazima iwe na uzuri. Inaweza kuwa ni unabii ya Mungu lakini haina uzuri. Kenye iko ni kwamba that's the kind of a message Mungu anataka kukufikishia. Nachoka na manabii wa siku hizi. January to December, you will prosper, you will prosper, utakula vizuri, utanona, ni addition, addition, multiplication, multiplication, multiplication. Hakuna subtraction, hakuna. Hakuna unabii yenye anakuja kukupangua ikuambie usipofanya hivi kutakuwa hivi. Zote ni za kukujenga, zote ni za kuambia mzuri. Oh, zote tu zinaku. Hey, unabii mzuri sio uzuri ambayo imebeba. Unabii mzuri ni exactly vile Mungu amesema.
Amen.
Isaya akapewa unabii, unabii ambaye haikuwa na urembo, unabii ambaye haikuwa na uzuri, unabii ambayo ndani yake imebebana na vitu ambavyo si vya kufurahisha mtu.
Oh, yes.
Akaenda akamwambia Mungu amesema, bwana brother, number one, unaomba upone, hauponi. Na tabiri hautapona. Number two, na kutabiria utakufa. Kwa nini? Mungu amesema. Watu wanataka unabii za kuwafurahisha, hawataki unabii za kuwarekebisha. Unabii haibebi vitu vya kukufurahisha tu. Unabii inabeba marekebisho, inabeba kukemea, inabeba warning, inabeba na mambo mazuri yote.
How comes from January to December unabii zako zote umepewa ni mzuri. Hakuna unabii yenye imekuja na kidole na kuambia ukiendelea vile unaenda hivi utakufa. Ninakutabiria ukiendelea vile unaendelea wewe utakufa. Hakuna unabii kama hizo. Kwa sababu gani? Watu wanatafuta unabii mzuri, watu hawatafuti kama inatokana na Mungu. Sijui kama tunaelewa hilo neno. Tumeambiwa tutafute nini? Tumeambiwa tutafute nini? Ongea na mimi, niwe ninaongelesha. Tumeambiwa kwa kila roho tutafute nini? Tutafute background yake, kama inatokana na nani? Hatujaambiwa tuangalie kama ni mzuri. Kama utazoea tu kupewa nabii za uzuri za uzuri za uzuri, enda kwa store yako, utajipata umejawa na unabii nyingi na hakuna hata moja inatimia. Nisikilize, nisikilize. Ukizoea tu unabii tu za kukufurahisha, za kukutuma usmile, za kutuma usmile, za kutuma ulie, unaona sasa unatoka kwa shida, utajipata kwa store yako unabii ni nyingi, na ukienda kukaa chini utapata hakuna hata moja imefanya kazi. Kwa sababu wewe uliangalia uzuri wa unabii, haukuangalia kama inatokana na Mungu. Tumeambiwa chochote ikikuja mbele yetu tuangalie kama imetoka kwa Mungu, hata kama nini, hata kama ni mbaya, hata kama ni nini, bora imetoka kwa nani? So kuanzia leo, unabii wote utakuja kwako, tafuta kama imetoka kwa nani. Ukipata imetoka kwa Mungu, sema ndio Bwana. Hata kama ni unabii mbaya, bora imetoka kwa nani? So kenye tunatafuta ni nini? Penye imetoka, kwa sababu zingine zinatoka kwa pastor. Unajua pastor naye pia hataki kukutupa. Na pia mtu, unajua ukiongelesha mtu maneno mazuri baadaye umuitisha pesa. Si unajua tena atakupatia. Naweza kukutoleaje kama sasa nisimame nianze kutolea udada unabii hapa. Niwaambie hii mwezi haitaisha. Unanunua Prado. Roho wa Mungu ameniambia. Sasa hiyo nabii hii vile dada akiniangalia naona ni Mungu mwenyewe. Oh, si unajua vile inafanywa? Na siku hizi wanaongelea kiburi eh? Na siku hizi wana kiburi. My sister. Can I prophesy? Can I prophesy? My sister. Hey, do you want to hear this? Do you want to hear this? Oh, my sister. Oh my God. You don't know what I'm just about to prophesy in your life. Oh my. Oh my. Can somebody say amen? Can somebody say amen? Can I prophesy? Sasa anaenda kuomba permission tena. Tena anaenda kuomba permission kwake. Can I prophesy? You don't give me permission to prophesy. Why? That prophecy haitoki kwako. And you don't have power to receive ama kukataa. No. Isaia alipoenda kwa Hezekia alimwambia, "Can I prophesy to you?"
No.
Alifika akamwambia, "This is what the Lord is saying about your life." Tosha na kuenda zake. But this time, oh, siku hizi mpaka jamaa inue kiburi kidogo aonyeshe vile yeye ni nabii. My sister, my sister. My sister. Harako shaka palakasi. Nakataa kufanyiwa vituko. Nakataa. Baada ya kujionyesha hiyo yote, alafu tena unaniomba permission. You come to me, I tell you, don't prophesy. Wacha usiprophesy. Siku yoyote mahali popote utakaye kuambia, akwambie nikutabirie, mwambie usinitabirie. Hiyo ni yako. Halo, halo. Ni nini tumeambiwa tuangalie? Ni nini tumeambiwa tuangalie? Inatoka wapi? Jambo ni najua kwa sasa kulingana na janga la corona, unabii ni na msikilize, mimi sikatai, lakini swali niulize, inatoka? Inatoka? Nikimalizia hapo iko shida. Nafikiri nimekusaidia hapo hapo.
Swali ni inatoka dada, ndugu akikuja, pana angalia mtu mwenye ako na stable job, ako na gari, angalia anatoka. Kama anatoka kwa Mungu, chukua yeye. Unajuaje wewe partnership yako na yeye ndio italeta utajiri? Wandugu, wacheni kutafuta wasichana warembo nini nini. Mrembo si mbaya, ni mzuri. Mwenye anaonyeshwa onyeshwa na wewe na Mungu, kama anatoka chukua, kama anatoka nasema aje? Kama anatoka, kama inatoka, tunafungua mlango karibu. Kama ni mzuri na itoki kwa Mungu, hapana, sichukui. Kama ni mzuri na nimegundua haitoki kwa Mungu, ninaikataa kwa jina la Yesu. Na kama ni mbaya, inaniudhi, inanipo na inatoka kwake, sitabudi kukula mboga kali, utakula. Mimi nakuwaga na kibarua ngumu sana kutembea kwa watu wanipee chai. Kama kuna kibarua ngumu nimekuwa nayo miaka yote tangu nianze huduma, kwenda kukunywa chai kwa wengine. Mimi sipendi chai. Sawa sawa? Mimi sipendi nini? Mimi sipendi chai. Sasa zingine unaenda kwa wengine. Nikikunywa chai labda nichikunywe ya chocolate. Hiyo at least nasikia taste. Lakini ya majani mimi sipendi. Sasa mmeenda na hakuna ingine, iko ni majani. Na kwa sababu wewe ni pastor, kikombe ni ya upasta. Kikombe unaletewa ile kubwa. Na imagine vile nitakunywa hiyo chai. Umewahi imagine kukunywa kenye hutaki? Umewahi imagine kukula kenye hupendi? Lakini sababu wewe ni pastor, hakuna hata wewe itabidi. Si ati nakunywa, mnaona nakunywa sababu napenda. Nakunywa sababu nikikataa kukunywa italeta shida kwa hiyo. Huyu mama ataona nimemdharau. Unabii zingine ziko hivyo. Si ati unazichukua kwa sababu unataka. Unazichukua kwa sababu zimetoka kwa Mungu. Aha, aha, aha. Hatuzichukui kwa sababu tunataka. Zingine tunazichukua kwa sababu ni vile imetoka kwa Mungu. Ni vile tu imetoka kwa Mungu. Lakini kama ingekuwa kwa Mungu ningeikataa na kitambo. Sema maandiko ndugu yangu. Hapana rafiki kama Yesu. Simama juu